Kwa kuna hili swala la watoto wadogo kuvishwa vile vikamba vyeusi vile.
Mm. Mm.
Wenyewe wanasema kinga. Utakuta mtoto mdogo kavishwa kikamba hapa kwenye mkono ama kwenye kiuno, wengine sijui shingoni,
Kinga. Mm. Kwenye kiuno, shingoni, hatari hiyo.
Au hapa hivi kwenye bega.
wanahitaji vihirizi vile
Watu wana experience wanatuambia mpaka kuna bega.
kwenye bega, kwenye mikono.
Eh.
Sasa tukaona tuna discuss na Zai, tukasema hivi, kwa nini watoto wadogo wanavishwa vile vitu?
Mm. Kuna msemo unasema hivi, kama wewe ni mcha Mungu sali kwa bidii, na kama wewe ni mshirikina basi endelea kufata masharti ya babu.
Kumvisha mtoto kile.
Ina maana ya kwamba inawezekana ni mbaya, inawezekana ni nzuri, kwa sababu kila mmoja na imani yake.
Mm.
Nimewahi kusikia kwamba watoto huvishwa vile ni kama kinga kutokana labda kudhurika labda na majini watu na majini wa siri pamoja na dhahiri ama husda.
Okay.
Maana husda unajua ni mbaya sana eh?
Tulipita kitaani kwa sababu huko ndo mambo ambapo yanatendeka.
Mm. Eh.
Tulipita kitaani na tukaongea na baadhi ya wazazi, tukawauliza kwa nini, yani kwa nini mnawavisha watoto wenu vile vikamba, wenyewe mnasema vihirizi, kwa sababu gani?
Eh.
Kwa asilimia kubwa utakuta wanawavisha, lakini mimi ni mama wa watoto wawili, sikuwahi kuwavisha wanangu vidude vile vya hirizi na sipendi, kwa sababu watu wengine wanaenda, mimi sijawahi kwenda labda kwa shida hiyo, lakini utakuta mtu mwingine anaenda, akienda anasema anavisha kwa ajili ya mwanae kinga ili asiharibike, labda wanapoenda kukutana baba na mama mtoto asilegee, jinsi ambavyo nilivyokuwa nikisikia. Mwingine mtoto asirogwe, asiote ndoto mbaya. Hapana, kitu kama hiko Mungu mwenyewe peke yake ndo anakinga, ndo ana uwezo wa kumuendo mtoto kwa kila kitu, asiote ndoto mbaya nini, ni Mungu peke yake. Lakini unapokuwa unaenda kwa mganga unamueleza hivyo vitu na unamvisha mtoto, ni kitu ambacho mimi naweza nikasema kuwa unakuwa unamuongezea matatizo, japo hatujui matatizo gani kwa akili zetu za kibinadamu fupi, hatujui matatizo, lakini mimi ninavyoona kuwa unamuongezea matatizo. Na mtoto anapokuwa yuko mdogo anavishwa vile vitu, huwezi kuona matatizo hapo kwa hapo. Baadaye mbeleni ndo vitu vinakuja kuibuka ambavyo havieleweki. Unamwona mtoto asikii, haelewi, ukimtuma yani haipo yupo. Unaweza kusema mtoto amelogwa, kumbe hajalogwa. Ni mambo ambayo kipindi ambapo yuko mtoto ndipo unapoanza kumshinikiza kwa waganga. Waganga wanapandikiza mambo yao ya kishirikina.